Mimi niliye mbele ya kamera hii muda huu saa hii ni shabiki wa Simba kindakindaki. Yaani mshabiki wa Simba kindakindaki, nikisema Simba kindakindaki wakufa na kuzikana. Yaani mimi ni shabiki wa Simba wakufa na kuzikana. Yaani mimi unapoongelea Simba mabaya, unapoongelea mazuri ndio unapata raha, ukiongea mabaya najisikia vibaya. Lakini kuna kipindi sasa inabidi tuachane na ukweli. Yaani tuachane na ukweli vipi? Kwamba tuache yale mapenzi, tuseme ukweli. Mimi jana kweli nimeangalia Simba Day. Nimeangalia Simba Day, kuna wachezaji wamenivutia kama jamaa anaitwa Kamara yule, nimempenda. Nimempenda yule beki, at least fresh nimempenda, lakini bado hatuna Simba ya kumfunga Yanga bado. Sasa mimi nawashauri viongozi wa Simba sasa hivi hapa, yani kutoka jana mechi ile, kama wanaweza wasilale, wasinywe, wao ni kufanya mazoezi, wanafanya mazoezi hadi saa 8 usiku. Labda huenda kuna kitu watabadilisha katika miili ya wachezaji wao, lakini kama watalala watasema eti kwamba timu wanayo, wanafanya mazoezi ya kidadadada. Wanangu, mimi simdanganyeni, tutapigwa na Yanga kila mwaka, hata mwaka huu tutapigwa tena na tutapigwa tena. Bila unafiki, Simba bado, Simba bado hamjatushawishi eti kutuambia eti wana Simba tukae tuboteke eti tuenjoy Simba tayari. Simba bado. Viongozi, simdanganyeni, bado Simba hamjaitengeneza. Bado Simba tunayoitaka hatujaiona. Sababu kwa macho yetu tumeona jana mpira wanaocheza Simba wa kawaida. Kwanza Simba anacheza mpira wa kawaida sana. Yaani mimi nasema hata bora Simba ya mwaka jana. Kwa hali hii naweza kusema kama Simba watoshtuka au washtuke mapema, hapa tatizo sio wachezaji, tatizo ni kocha. Kama wanaweza kocha wamwache aende zake, kwa sababu nishaona tatizo sio la wachezaji. Hata mwaka jana kumbe inawezekana wale wachezaji walikuwa kwa sawa, tatizo ni kocha, lakini wachezaji hawa waliosajili ni wazuri pia, lakini pia ni bora tungebaki hata na timu ile, kwa sababu nimeona jana bado kuna kazi. Yaani wachezaji ambao mpaka sasa hivi wameongezeka kwenye kikosi ambao mimi ningejivunia mpaka sasa hivi nimeona watu wawili tu. Yule Kamara, yule kiungo wakati yule namba 8, huyu beki huyu alitoka Sauzi mzuri, bado Soa sijamuona. Yaani mengine alikuwa ni skendo tu, bado sijamuona. Viongozi wa Simba naambieni kabisa, kama mnataka Simba kuitengeneza sio hivyo. Simba bado. Kama mnataka kweli kuhakikisha nyinyi mnashindana na Yanga kwenye ligi, sasa hivi msile msilale, mfanye mazoezi muda wote, labda ndio mtawaweza Yanga. Lakini tarehe 16, tarehe 16 mnakutana na Yanga Simba hiyo. Jamani, na hadi najisikia vibaya, tutabomolewa, tutapigwa kama ngoma, sio kinafiki. Simba.